E bana, tumeona Masanja akimkingia kifua Dogo Saidi.
Masanja nadhani anakoelekea ataenda kushusha heshima yake. Unajua, ukimzungumzia Masanja unazungumzia jina kubwa sana ambalo limefanya makubwa kwenye nchi hii. Ukizungumzia kwenye comedy Masanja yupo kafanya makubwa sana. Ukizungumzia kwenye gospel, mziki wa injili, Masanja kafanya makubwa sana. Ukizungumzia kwenye media Masanja ndo mpaka sasa hivi tunaona mambo anayoyafanya. So kuna vitu akiona akitoa maoni vitaleta ukakasi, ni bora aviache, kwa sababu tukisema ukweli tu, Watanzania mashahidi, tukisema ukweli, alichokuwa anakifanya Saidi kwenye performance yake ni kama yani alikuwa anawaonyesha watu kwamba mimi huyu namuweza, yani nyie mnataka kucheza naye kama mnamuweza, ila mimi namuweza. Sasa kiongozi wa nchi, yani kiongozi wa nchi anaweza akawa ni mama yako wa tumbo moja, lakini utakiwe tu umetoka huko uende umkumbatie useme hawatanifanya chochote. Wanaweza wakakupiga makofi na wakakuweka ndani. Kwa hiyo inatakiwa ifike kipindi viongozi wa nchi wanavyotuheshimu na sisi tuwaonyeshe heshima ile. Inapofika kipindi yaani unaongea unachojiona sawa, wale ni viongozi watacheka sawa, watafanya nini sawa, na kwa kuwa ana jambo lake hawezi akakufanya chochote. Kesho na kesho kutwa mnamwita mama, bwana, tuna jambo letu tunakuomba, nakwambia asanteni, nashangaa natuma mwakilishi, yeye haji. Kwa nini? Kwa sababu kiongozi wa nchi maisha yake ni ya serikali. Yaani unavyozungumzia rais wa nchi maisha yake ni ya serikali. Serikali inaweza ikaamua wewe bwana, leo utafanya hivi, leo utafanya hivi. Kwa hiyo sasa hii serikali inavyoona kwamba mnamshushia heshima, itafika kipindi yenyewe inaanza kucancel tu vile vitu, atatuma mwakilishi tu, lakini mwisho wa siku watu watajilaumu kwamba kwa nini kiongozi siku hizi huji kwenye matukio yetu. Kumbe kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Saidi alileta mazoea, mwisho wa siku wanaona haifai. Kwa hiyo Masanja mi nadhani ajifikirie vizuri, ajifikirie vizuri, kwa sababu pia hii kauli anayoileta ni kwamba kwa namna moja ama nyingine anamwambia Saidi, Saidi wewe endelea, endelea, hata ukitaka zaidi ya hivyo wewe fanya. Unajua maana ya kumkingia kifua mtu, maanake hajakosea. Kwa hiyo Masanja, una heshima yako kwenye nchi hii, hebu jitahidi ulinde heshima yako, watu waendelee kukuheshimu.